Yes, okay, karibu katika Valentine Group. Kwa ambao haja subscribe, unaweza kusubscribe ili uweze kuendelea kupata video zetu ambazo tutakuwa tuna upload. Yeah. Leo utaonyeshana namna ya kuweza kuedit picha kwa kutumia photo grid katika smartphone. Ambacho utakiwa uende kufanya ni kudownload application, yes, za Android pamoja na iOS kama unatumia iPhone. Program ambayo naenda kuonyesha ni inaitwa Photo Grid, inapatikana katika Android pamoja na iOS. Kwa programu yako ya kuletea utakuta kuna free trial. Kwa hiyo kama unataka unaweza ukaamua kuactivate ukalipa pesa kwa ajili ya kupata tool bar nyingine ambazo zinahitaji kulipiwa, lakini nitaonyesha hizi ambazo unatumia free. Ambacho takiwa ufanye, kuna create new, kuna draft hapa, kuna grid, kuna edit, kuna split, kuna more tools. Sasa leo nitaonyesha nani moja ya kuedit hapa, lakini vile vile kabla huja create new unaweza ukaenda kwenye unaweza ukatumia hii hapa curve, lakini vile vile let's say twende na hii around. Au ukimaliza kuna nili hapo unaweza ukaenda kwenye layout au border hapo ukawa unaongeza border kulingana na namna ambavyo wewe mwenyewe unataka border yako ilingane. Ukishamaliza unapiga okay. Then kutoka kwenye border kuna background. Kwa hiyo background unaweza ukaamua kubadilisha background ya hii picha, lakini kwa upande wa juu, sio picha yenyewe hapa. Ukija kwenye background hapa ndo unachagua, kuna background nyingi, unaweza ukachagua spot, ndio inabadilika, labda ukatumia hii hapa, labda easy, this easy lazima uziunlock kama umelipia, lakini ambazo ni free ndo hizi hapa. Kuna hii hapa, kuna hii hapa background, kuna hii, kuna hii hapa, wote ambazo, au unaweza ukatumia color, labda ukasema ngoja niende na hii color. Ukimaliza unapiga okay. Kwa hiyo ukimaliza tena unaenda kwenye text. Kwa hiyo hapo unaweza ukaadi text yako. Kwa mfano na add let's say Simba. Simba. Ukimaliza una done. Lakini inaweza ikawa na namna tofauti, labda ukataka uweke katikati hapa, ukaongeza ukubwa, ukaongeza hii hapa namna hii, ukaweka katikati au fanyeje whatever. Kama ni curve unaweza ukaamua kuongeza curve wake, labda ije hadi hapa eh. Wewe utakavyomaliza ukimaliza unafanyaje? Unarudi kwenye labda ukaja twende kwenye sticker. Sticker labda ukaweka ya love, unaweza ukaamua ku thank you, ukaadi sticker yako, unaona, ukaadi sticker yako, au ukaenda kwenye effect. Effect ukienda kwenye effect ndo unaweza ukaamua kubadilisha hii hapa. Kwa hiyo nitaonyesha namna hii hapa effect yangu. Ukishaimaliza unaipanga picha then una save. Ukimaliza kusave then nakwambia send no not now. Kwa kama unataka kushare unaweza ukaamua kushare kwenye Instagram au Messenger, WhatsApp Messenger, whatever utakavyoamua kutaka ukahitaji more zaidi, una break more zinakuja hapa nyingi nyingi. Thank you for watching. Don't